Leo ni siku ya kulipa madeni kwa sababu leo ni siku bili zote zinalipwa na bili zote leo zinatoka na watu wanataka mishahara yao. Leo ndio siku ambayo watu waonekana wabaya na leo ndio siku ambayo watu wengi wanakuwa na furaha. Toka mwanamuziki Harmonize ametoka chini ya lebo ambayo alikuwa signed ya WCB Wasafi na kwenda kuanzisha lebo yake mwenyewe ya Konde Gang. Kuna hatua ambazo amezipiga na sio za kuchukulia poa hata kidogo. Kwa mfano kwenye music kama music sijaona change kubwa za kusema ngoma hizi labda zina tofauti sana na ngoma ambazo alikuwa akizitoa akiwa Wasafi, ila yapo ambayo makubwa ameyafanya kama uzinduzi wa albamu yake Afro East. Ulikuwa mkubwa sana pale Mlimani City tuliona, na alikuwa amefanya akiwa yeye mwenyewe jeshi la mtu mmoja akisaidiwa na lebo yake ya Konde Gang na watu wengine muhimu kama akina Majizo na support kubwa ya media ambayo aliipata. Ila tuachane na hayo, nataka kuja kwenye hili la kuanza kuwa balozi na kubeba brandi kubwa kadhaa kwa ajili ya kuzitangaza. Tukumbuke kwamba siku za hivi karibuni Harmonize alitangazwa kuwa balozi wa kinywaji cha Sayona na ikawa ni dili yake ya kwanza toka alipotoka lebo ya Wasafi, na wiki iliyopita tena rasmi ametangazwa kuwa balozi wa CRDB akiwa kama balozi wa brandi hiyo rasmi na akiwa anatangaza katika upande wa kufanya miamala kwa njia ya mitandao ya simu. Sasa ya kujiuliza, hizi dili Harmonize ilipokuwa pale Wasafi hatukuwahi kuziona. Ina maana zilikuwa zinakuja, makubaliano yalikuwa hayafikiwi, au zilikuwa zinamalizwa juu kwa juu, au kulikuwa kuna kubaniana kwenye hizi fursa. Anyway, najiuliza tu, ngoja niachane na hayo. Sasa kitu cha kujifunza, moja, Harmonize mpaka hapa anaanza kutuonyesha kwamba huenda kuna nafasi zilebo zinawanyima wasanii fursa kama hizi, na naamini kabisa aidha ni support au kubaniana, ila haya anayofanya Harmonize angeweza kufanya hata pale akiwa Wasafi. Kwa hiyo hizi lebo na management ziwape vijana support au fursa ya kutosha kufanya vitu kama hivi, sio balozi awe anaonekana mtu mmoja tu kwenye lebo na wasanii wengine kwenye lebo na wapate mashavu kama haya. Wasanii wewe na jicho la fursa, kwani kuna wakati mwingine huenda lebo haina tatizo, ila wewe ndio umezubaa, hutaki kuwa mbunifu, ila kampuni mbalimbali zinakuamini na kukupa nafasi ya kutangaza biashara zao. Na tatu, Harmonize amekuwa na uthubutu mkubwa sana na amejitahidi sana kuimarisha brand yake siku baada ya siku, na hata kampuni nyingi zinapenda kufanya kazi na mtu ambaye anakuwa na roho ngumu ya kukubaliana na changamoto, na ndicho ambacho kinampa fursa Harmonize. Wasanii wengi acheni kusubiri fursa ziwafate, fateni nyie fursa na mchangamke. Na mpaka sasa hivi nashangaza kuona kuna wasanii wakubwa na wana vipaji sana katika game ya muziki wa Bongo Flava na hawajapata mashavu makubwa kama ambayo anayapata Harmonize. Kuna wasanii kama kina Rayvanny, kuna wasanii kama kina Marioo, ni wasanii wakubwa na wanafanya vitu vikubwa katika game, lakini mpaka sasa hivi hatuoni mashavu wakiyapata na imekuwa akiwapita na kupata watu wengine.